Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa salama na tuko katika kuadhimisha maandalizi yetu mechi yetu ya kesho. Nasema kwamba maandalizi yanaenda vizuri kwa sababu wachezaji wetu wako vizuri na kama benchi la ufundi tunafanya mambo yote ambayo yanahitajika. Kwa hiyo tunasubiri siku ya kesho ili tuweze kukamilisha katika ratiba yetu ya msimu wetu wa ligi NBC Premier League. Lakini pia tunawaheshimu wapinzani wetu kwa sababu Namungo tunajua timu nzuri, walitufunga raundi ya kwanza kwa kule kwao Lindi. Kwa hiyo na imani kesho itakuwa mchezo mzuri na mchezo wa upinzani pia. Na tunajua mchezo uliopita tupata draw kwa sababu ulikuwa mchezo mkubwa, lakini pia na mechi ya Namungo ni mechi kubwa kama mechi nyingine. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na wachezaji wetu tumeandaa vizuri kisaikolojia kuhakikisha kwamba kesho tunaweza kupata pointi tatu muhimu, tukasogea at least kwenye nafasi ya tano ya sita kwa msimamo wa NBC Premier League. Kiujumla wachezaji wetu wako vizuri, hamna injury isipokuwa ni captain ambaye kidogo amepata matatizo ya kadi juzi ndio ambaye atakosekana katika mchezo wa kesho, baki wote wako vizuri, kwa hiyo wote wako tayari kucheza. Kwanza nawakaribisha katika uwanja Sokoine waje kushangilia timu yao. Ni mchezo wa mwisho katika msimu wa 21-22, kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kuja tujumuike pamoja ili tumalize msimu vizuri kwa kupata ushindi katika mchezo wetu wa kesho. Nawakaribisha sana. Kawaida tu katika mchezo wa mpira, kwa hiyo kama timu changamoto zipo zinatokea, sio timu ndogo, hata timu kubwa pia changamoto zinatokea, lakini mwisho wa siku inabaki kwenye benchi la ufundi na uongozi. Kwa hiyo katika yani tuseme katika benchi la ufundi tutasema kama benchi la ufundi atapeleka taarifa baada ya msimu kuisha na changamoto zitakapo kwenye taarifa hizo. Kwa hiyo uongozi atajua anafanya nini, lakini kama coach nasema kwamba changamoto zilikuwepo, lakini benchi la ufundi na uongozi atajua nini cha kufanya.